Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi, innal hamama yanuhu min alami an-nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani, ansaka fatadhkuruni fi kulli naibatin fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu alfahma fi qudratika wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Ilahi, qatratun min fayd judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ilahi, ya mujib al-'abd qabla su'alihi wa yajudu lil-'asina bighufranihi. Idha atahu al-'abdu bi'afwihi satara al-qabih wa jada biihsanihi. Ilahi, ana waqifun bibabika lialudha bijanabik, fala tatrudni min rihabika. Aqbilta tawbati fa uhanni'a nafsi, am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Ilahi, ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala an-nas. Anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi. Ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni, am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu la sharika lah, la wazira lahu la mathila lah, la shabiha lahu la mu'ina lah. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-qa'il, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. وبعد، كان هناك راعي يرعى غنمه. Mvuvi mmoja akiwa ana mwenye kushughulikia wanyama, mkulima katika lugha nyingine wakimwita mfugaji, akiwa anachunga wanyama wake, fatalaa ala ghanamihi alkalb, akachomoza mbwa mwitu kwa wale mbuzi wake. Faarada an yahjuma ihdahum, mbwa mwitu akataka kumhujumu mmoja katika wale mbuzi pale. Fajaa rai, yule mfugaji akaja haraka sana. Fahala bainahu wa baina ghanamihi, akamuondoa yule mbwa kutokamana na wale mbuzi wake. Mbwa mwitu akasema kumwambia yule bwana mwenye mbuzi, mfugaji, atahulu baini wa baina rizqin kana qad qasamahu Allahu li, unanitenganisha baina yangu mimi na riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameshanigawia nayo mimi. Faajaba hadha arrajul, adhibu yatakallam bikalami al-ins, yule mfugaji akashangaa kwamba mbwa mwitu anazungumza maneno ya kibinadamu. Atahulu baini wa baina rizqin kana qad qasamahu Allahu li, unanitenganisha mimi na riziki ambayo Mwenyezi Mungu ameshanigawia kwa ajili yangu. Yule bwana akamwambia, fa kaifa dhibu yatakallam bikalami al-ins, inawezekanaje mbwa mwitu akawa anazungumza maneno ya kibinadamu? Faqala dhibu, mbwa mwitu akasema kumwambia bwana yule, ataajabu lianni atakallam bikalami al-ins, unaajabishwa kwamba mimi nazungumza maneno ya kibinadamu. Hunaka rajulun yusamma Muhammad, kuna mtu huko anaitwa Muhammad, yuhadithu nnas ma qad salafa min anba min ar-rusul min qablihi, anawasimulia watu habari za mitume waliopita kabla yake. Yuhadithu nnas ma qad salafa min anba'i rusul min qablihi, anawasimulia watu habari za mitume. Huwa ajabu minni, yeye huyu ana ajabu zaidi kuliko mimi. Yule bwana akamwambia, aina huwa, nielekeze anapatikana wapi huyu bwana? Fa arshadahu dhibu ila rasul, mbwa mwitu akamuongoza yule bwana anapopatikana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika yule bwana akamsimulia Mtume, fahaddatha ilayhi ma raa min akhbari hadha adh-dhib au min khabari hadha adh-dhib, akamsimulia habari za mbwa mwitu yule na jinsi alivyotoa ushuhuda dhidi ya Mtume Muhammad. Mtume akasema, haulai alhayawan, hao ni wanyama, yashhaduna anni muayyadun min as-sama, wanashuhudia kwamba mimi ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuja kwao an akuna lahum rahma, niwe kwao mimi ni sehemu ya rahma. Ulikuwa ni katika sehemu au ilikuwa ni katika sehemu ya kudhihirisha kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemleta kwa viumbe, yani binadamu, hata na wanyama nao walishuhudia na kukubali risala aliyokuja nayo mtume huyu Muhammad. Mpaka siku nyingine mtume amebakia yuko na masahaba zake, fadakhala ilayhi an-naqa, fadakhalat ilayhi an-naqa, mbwa mwitu akaingia. Alipoingia ngamia akaingia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa asarraha, yule mbwa mwitu akaenda chini ya sikio la mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anazungumza naye. Sarrathu, anampasiri katika sikio lake. Mtume akauliza, liman hadhihi naqa, huyu ni kwa ajili ya nani? Yani huyu ni wa nani? Huyu ngamia ni wa nani huyu ngamia? Bwana mmoja akasema, wa kwangu mie. Mtume akamwambia, njoo, innaha qad ishtaki ilaik, huyu bwana ameleta au huyu ngamia ameleta mashtaka kwako. Tashku ilaik, anakushtakia wewe. Sasa hayo mashtaka anayokushtakia, nahisi kabisa kuna sintofahamu baina yako wewe na ngamia wako. Halla ishtaraitaha liajli, hutaniuzia mimi? Yule bwana akamwambia, Rasulullah, laqad ishtaraituka hadhihi naqa, nimeshakuuzia huyo ngamia. Mtume alipomnunua akamwambia, siri, nenda zako, idhhabi, nenda zako, wakuli washrabi ma razaqaki llah min fawqi wajhi al-ard, kula unachokitaka, kunywa unachokitaka katika mgongo huu wa ardhi, katika kile atakachokuruzuku Mwenyezi Mungu, nenda zako. Yule ngamia akafunga safari na kwenda zake. Alikuja kushtakia kwamba mhusika wake anayemmiliki hampi chakula, hampi wakati akapata mapumziko, hampi kinywaji, wakati wote yuko kwenye shughuli, anahangaishwa huku na kule, akibebeshwa hili na lile, mpaka ngamia akaona kuna haja mimi ya kwenda kushtakia kwa Mtume kwamba hata na mimi pia nina wakati nahitaji kupumzika, nina wakati nahitaji kula vizuri. Na Mtume akamwonea huruma, faharamaha fahtaramaha Rasulullah, Mtume akamhurumia, fajaalaha hurra, Mtume akamfanya awe ni huru na akaenda ngamia yule akiwa huru. Hii ni ishhad alhayawanat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni ushahidi wenye kushuhudisha wanyama nao pia walikuwa wanatamani, walikuwa wana uwezo wa kutambua kwamba huyu ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndege walikuwa wanaimba, tugharridu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli lhail Ya subhanallah, tugharidu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli lhail ya subhanallah. Ni ishara kamili, na wao wanashukuria kwa neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa wao ndege wale kwa kuwepo kwao au kwa kuwepo kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, turudi sasa katika sira ya mtume wetu kama tulivyoandaa katika mwezi huu wa mfunguo sita kuisimlia, na leo tutakuwa tuna halaka nambari 2 ya kumtaja na kumweleza mtume wetu fi tuflatihi, katika udogo wake. Na katika wiki iliyopita nilisimlia mtume safari yake mpaka wale Makuraishi wakabaini ya kwamba yeye ni mtume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bayana hiyo ilidhihirishwa na mmoja miongoni mwa Mayahudi waliokuwa wakiishi pale katika ardhi ya Makka, akiwaambia kwamba huyu ni mtume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad dhahabat an-nubuwa min bani Israil al-an, sasa hivi utume umeshaondoka Bani Israil na utume sasa hivi umeangukia katika ardhi ya Waarabu. La yastuna sutwata khabarihi min mashriqi al-ardi wa maghribaha, huyu kijana habari zake zitaenea mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, kijana huyu, kwa sababu tayari tumeshasoma habari zake. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, na alipokuja kweli kwa bayana hiyo, wambali waliotambua ukweli wa ujaji wake mtume walikuja wakasema huu ni uchawi uliokuwa dhahir unajieleza na bayana kabisa. Sasa tukazungumza ya kwamba mama yake mtume alimchukua baada ya mwana yule kurejeshwa ndani, na baada ya kumchukua mama fawadaahu au fawada'athu ala hijriha, akawa amemweka katika magoti yake hapa mama, yani mtume yuko katika magoti ya mama yake mzazi. Wakati huo mtume amewekwa kwenye magoti ya mama mzazi, mtume akauachia mkono wake ardhini. Wanasema kwamba faalqa rasulullah turab faakhadha khudhayan min at-turab, mtume kaupeleka mkono wake kwenye ardhi akachukua sehemu katika mchanga. Thumma wada'ahu ala yadi ummihi, kisha mchanga ule akauweka juu ya mkono wa mama yake mzazi. Ishara inaashiria kwamba mtume anabainisha kwamba sisi ni wa udongoni na huku tutarudi na huku tutatolewa tena kama tulivyoumbwa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokamana na udongo tumekuumbeni na kwenye huo huo mdongo tutakurejesheni na huko huko tutakutoeni tena. Na anataka kutueleza tena mtume kwa kinaya ya kwamba la fadla liajamiyin wala liarabiyin kullukum adam wa adama min turab, hakuna ubora kwa Mwarabu, kwa Mwajemi, kwa Mwafrika, kwa mzungu, kwa yeyote yule, nyote nyinyi mmetokamana na Adam na Adam ameumbwa kutokamana na udongo. Kana kwamba mtume anataka kutuambia habari hii na uzito aliokuwa nao. Mama yake akasema litakuna libni hadha lahu sha'n, mwanangu kwa system hii ni dhahir kwamba atakuwa na mambo hapa baadaye anataka kuja nayo, lazima kutakuwa kuna jambo. Lakini kwa wakati huo akaja bwana Abdu Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhahu, akamchukua, na baada ya kumchukua fadakhala ma'ahu fil Kaaba, akaingia naye katika Kaaba, akawa amemwinua mwana wake anamwombea dua, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam dhil ardan qad sada minhu alfityan hatta yakuna bulghata ash-shubban sammaytuhu Muhammadan fil arkan ismuhu qad thabata fil masan au fil mathan Ahmad mahmudan ala al-lisan.
Hii ilikuwa ni dua ya babu yake, alikuwa akimwombea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutoka, akaagiza familia yake kwa ujumla na baadhi ya watu wake wa karibu na jamaa waalikwe kwa chakula kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuitwa kwake jina. Wamekusanyika watu kwenye nyumba, na baada ya kukusanyika kwa pamoja, Abdul Muttalib akaulizwa suala na waliokusanyika, hal samaitahu, huyu mwana tayari umeshampa jina? Faqala na'am, akasema ndiyo. Wakamuuliza, wama samaitahu, jina gani sasa umemwita? Faqala samaituhu Muhammadan, nimemwita mimi jina la Muhammad. Wakamuuliza, falimadha samaituhu Muhammad, kwa nini umwite jina la Muhammad na wala usimwite jina Jabal, Murra, Luai, Ghalib, Muadh, Nuaim? Haya ndo majina ya kwetu. Umwite jina Muhammad. Lam takun Muhammadan min qabl, mbona hapo kabla hapakuwa na Muhammad? Kwa nini Muhammad? Akasema samaituhu Muhammadan liyuhmada bihi ahlu samawati wal ard, nimemwita jina la Muhammad wamhimidi wa mbinguni na wa ardhini, wa mbinguni wamhimidi na wa ardhini wamhimidi kijana huyu. Na hii yote Bwana Abdul Muttalib ana habari kamili za historia aliyoisoma katika vitabu vya kale kama kitabu cha Zabur, kitabu cha Injil, kitabu cha Taurat, vyote vinasimulia ya kwamba kijana huyo yuhmada bihi ahlu samawati wal ard, watamhimidi yeye wa mbinguni na wa ardhini. Na tena hilo jina limeorodheshwa kwenye vitabu hivyo kwamba ni Ahmad. Lakini mamake Mtume alipoota ile ndoto yake, kipindi kile amembeba Mtume wetu akiwa katika tumbo la mama yake, mama yake aliambiwa fa idha wada'tihi fasammihi, ukimzaa mtoto huyo mwite jina hili Muhammad, yuhmad bihi ahlu samawati wal ard, jina la Muhammad ahimidiwe na wa mbinguni na wa ardhini. Sasa huku Abdul Muttalib babu yake analichukua nasib lile jina anampa Mtume Muhammad, hata yuhmada bihi ahlu samawati wal ard. Na ndivyo kweli kama alivyotarajia, kama alivyoona na kama alivyomdhania mwana yule. Leo mtume wetu malayin min alsina yadhkuruna habibi almustafa, ndimi nyingi katika watu wanamtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana yule Mwarabu alikuwa anasema kullul qulubi ila alhabibu tamilu wa ma'i bihadha shahidun wa dalilu amma ad-dalilu idha dhakartu Muhammada sarat dumu'il arifina tasilu huwa Muhammadu huwa nadrasul huda hadha likulli alalamin rasulu. Alikuwa anasema kullu alqulubi ila alhabibu tamilu, nyoyo zote kwa kipenzi yani mtume zinamili, zinaegemaa pale kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume mwenyewe anasema wa ana sayyiduhum yawm alqiyama, na mimi Muhammad ni bwana wao siku ya Kiyama, siku ambayo watatoka watu wamfuate mtume baada ya mtume. Wakati tumesimama katika uwanja wa mahshar, siku hiyo hakuna mtu atasema, siku hiyo hakuna mwenye ubabe, la yamliku nafsun, hakuna mtu ataimiliki mtu nafsi yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Hasa mtume anasema siku hiyo mtu haiwezi nafsi yake, anailaumu nafsi yake, anaiuliza nafsi yake, nafsi nafsi, aina makanuki inda rabbiki, hivi wewe nafasi yako ni ipi kwa Mola wako? Nafsi yangu, nafsi yangu. Hasa kila mtume atafuatwa na mtume aseme la nafsi nafsi, alyawma ghadiba Allah ghadban lam yaghdab qabla mithlah wala yaghdab ba'da mithlah, nendeni kwengine, leo nafsi yangu mimi mwenyewe sijui iko wapi. Mola kakasirika makasiriko makubwa, sijui kama leo atakasirika baada ya leo au hatukasirika tena baada ya leo. Nendeni kwa mtume mwingine. Tunatoka mtume baada ya mtume, lakini mtume tunamwegemea, nyoyo zote zinakwenda kwa mtume. Mtume aseme ana laha, Ana laha, mimi ndo nafasi hiyo, mimi ndo mwenye position hiyo. Na Mtume anatuombea shifaa, anatuombea uombezi pale mahala tutakapokuwapo, tuondoe, tuhukumiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume anasema fayathuru min majlisi ma huwa atyab rihi shammaha qattu ahad, nitakapokuwa nimekaa nikiinuka itatoka harufu, harufu ambayo haikupata pua yeyote kushumu harufu nzuri namna kama hiyo. Anasema thumma talala nurun, kisha itaanza kumemetuka nuru, min baini rasi ila maudhii qadami, kutoka juu ya kichwa changu mpaka chini ya miguu yangu. Wa ana sajidun, wakati ule mimi nimekuwa nimesujudu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume, ya Muhammad irfa rasak, Muhammad inua kichwa chako, thumma shaffa ma tushaffa, muombee shifa unaitaka kumwombea shifa. Simama. Sayyiduhum yawm alqiyama, bwana wao siku ya Kiyama. Na tena Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Unaonaje Muhammad, kila umma tutamleta mtume, yule mtume atakuwa ni shahidi wa umma wake. Wewe Muhammad utakuwa ni shahidi wa watu wote, mitume wote, kaumu zote, wewe utakuwa ni shahidi wao. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamuuliza Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, ya Nuh, hal ballaghta ma ursilta ila qaumik, hivi umelipeleka lile lililokutuma kwa watu wako? Fayaqulu Nuh, Nabii Nuhu atasema naam ya Rabbi, ndiyo Mola wangu. Mwenyezi Mungu ataiuliza kaumu ya Nuh, ya haula, enyi nyinyi qauma Nuh, watu wa Nuh, hal ballaghakum ma ursila ilayhi Nuh, hivi lile lililomtuma nalo Nuhu limekufikeni? Fayaquluna la la ma balaghna minhu shay'a, hakuna kilichotufikia kutoka kwa Nuhu, anasema uongo na kukudanganya. Mwenyezi Mungu anamuuliza Nabii Nuhu, man yashhadu lak, niambie Nuhu, nani atakushuhudia kwamba wewe ulifikisha hii risala, kwamba wewe ujumbe niliokupa ufikishe kwa kaumu yako umeufikisha? Nabii Nuhu aseme Muhammad wa ummatahu, Muhammad wa ummatahu, Muhammad na ummati wake. Mtume ataelekewa na Allah, ataambiwa ishhadu ila Nuhin, mshuhudieni Nuhu, shuhudieni. Je, kweli alifikisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema naam, qad balagha Nuhu risalatak, Nuhu ameifikisha risala yako, ameipeleka kwa watu wake. Tunasoma katika hadithi za Qur'ani, tunasoma kisa cha Nabii Nuhu, tunapata habari zake, uzito alioupata katika kulingania. A'lantu lahum wa asrartu lahum israr qultu lahum istaghfiru innahu kana ghaffara istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Tumesoma Nabii Nuhu jinsi alipopata uzito katika kuwalingania watu wake, na huyu ndio mtume wa kwanza katika orodha ya ulul azmi min ar-rusul, mtume aliyepata tabu. Alikuja Nabii Adam, hakukuwa na dhiki. Alikuja Nabii Idris, hakukuwa na dhiki. Alipokuja Nabii Nuhu, hapa ndipo vita vikaanza vya watu, kwa sababu tayari washaacha kumwabudia Allah, yatawajjahuna ila ibadati al-asnam, wakawa wameelekea kuziabudia au kuabudia masanamu. Kwa hiyo uzito ulikuwa kwa Nabii Nuhu. Wa minka wa min Nuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Wewe Muhammad umekuwa katika ulul azmi, yeye Nuhu pamoja na Ibrahim na Musa na Isa. Subhanallah, Mtume atambua, shuhudia, atasema naam, qad balagha Nuh, Nuhu amefikisha risala, ameipeleka kwa watu wake. Wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahid, kila umma utakuwa na shahidi wake, wewe wote utakuwa ni shahidi wake. Na Mtume ilikuwa ikisomwa aya hii yabki kathira, Mtume alikuwa analia mno. Mtume alikuwa akipenda sana amsikie Abdullah ibn Mas'ud akisoma Qur'an, na kama kila siku tunavyosema, Mtume alikuwa anasema hasa Man sarrahu an yaqraa alqur'ana rataban kama nazal falyaqra ala qiraati ibn ummi abdin, mwenye kupendezwa kuisoma Qur'ani kama jinsi ilivyoteremshwa asome kama anavyosoma Abdullah ibn Mas'ud. Basi Mtume alikuwa akimwambia arihna ya Abdullah, arihna, zitulize nyoyo zetu, zitulize nyoyo zetu. Abdullah anasoma Qur'an, akisoma Qur'ani Mtume anaenjoy mpaka Abdullah saa nyingine anamuuliza, ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wewe Qur'ani, Qur'ani imeteremshwa juu yako. Mtume anasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi ya Abdullah, napenda mimi nisikie akisoma mtu mwingine. Soma Abdullah, soma nisikie, ismi'ni, nisomee. Anasoma Abdullah, akifika katika aya hiyo, wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Basi Mtume hapa anaanza kulia, wa pembeni anamwambia mwenzake, anamwambia Abdullah, ya Abdullah, kif kif, undhur ila rasulillah, mtizame Mtume, yabki min shiddati qiraatik, analia kwa shida ya kisomo chako. Abdullah anashtuka, anaacha kusoma. Mtume anainuka, anakwenda zake sajidan lillah, anakwenda kuporomoka kwa sababu ya uzito wa ushuhuda ambao kabebeshwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhina yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Hawa pia watachunguzwa na Mwenyezi Mungu, watu wenye kutoa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo mtu ajiepushe sana katika ushahidi huu wa uongo. Sasa mtume akiisoma haya anaogopa asije akatoa ushuhuda usiokuwa sahihi. Walakinna la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba, mtu hatosema siku hiyo mbele ya Allah isipokuwa atakayepewa idhni na Allah, na akisema maneno yake atakuwa ni ya sawa sawa. Watukufu wa Islam, hatta yuhmada bihi ahlu samawati wal ard, wa mbinguni wamhimidi, wa ardhini wamhimidi. Ona wa mbinguni, Mtume alipoenda safari ya Isra wal Mi'raj, alipopelekwa na malaika Jibril, walipofika katika mbingu ya kwanza wakamkuta malaika mkubwa anaitwa Asmailu, na huyu Asmailu ana mabawa 12,000, ana mabawa 12,000 au ana mikono 12,000, na katika mikono hiyo 12,000 amebeba malaika 12,000, na hao malaika wamebeba malaika wengine 12,000. Subhanallah, Mtume alipoliona jeshi hili akasema, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Huyu anaitwa Asmailu bibaridin min almalaika yuqalu lahu Asmailu, yuko katika mbingu ya kwanza. Mtume alipofika mbingu ya kwanza inapigwa hodi, man bilbab, yuko nani huko? Malaika wanauliza walio nje wenye kupiga hodi. Malaika wanajibiwa na Jibril. Jibril wanamuuliza waman ma'ak, uko pamoja na nani? Wanamwambia Muhammad. Wanauliza aw qad bu'itha, ndiye mtume aliyeletwa? Nabii Jibril anasema naam. Futihat abwabiha, milango ya mbingu ya kwanza inafunguliwa. Akiingia malaika wote wa mbingu ya kwanza wanasema ni'mal majiu jaa, ni'mal majiu jaa, ugeni ulioje mzuri kama huu, neema iliyoje ya ujaji, mjaji mwema kama huyu. Malaika wote wa mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili na wao hivyo hivyo, wakimwona mtume malaika wanasema ni'mal majiu jaa, ujaji ulioje, neema gani ya upokezi wa kumpokea kiumbe bora, khairu khalqillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbingu ya tatu, ya nne mpaka mbingu ya saba, malaika wakimwona mtume wanasema ni'mal majiu jaa, neema ya ujaji wake mtume huyu Muhammad haikuwa ya kawaida. Sayuhmada bihi ahlu samawati wal ard. Anafika mahala Jibril anajidhalilisha, anamwambia Muhammad, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Mtume anasema raaitu Jibrila kalhilfi albali, nimemwona Jibril kawa mnyonge, lahu 600 janahi, nimemwona ana mabawa 600, ma baina janahin ila janahin kama baina as-samai wal ard, Ubawa mpaka ubawa mwingine, muumbali wa mbingu na ardhi. Nimemwona katika Sidratil Muntaha, yuko mnyonge, mbawa zote zimesinyaa, akiniambia wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Ya Muhammad qii, Muhammad nenda nenda, in ikhtautu ihtaraktu, mimi nikipiga mguu, nikipiga hatua hapa naungua Muhammad. Hapa nilikofika mimi hakuna malaika yoyote ana uwezo wa kufika hapa. Kwa hiyo Muhammad, wewe nenda, siwezi tena kufika huko. Yuhmad bihi ahlu samawati wal ard, wana ubora aliyokuwa nao, khairi alizokuwa nazo. Ya salam. Fabima rahmatin min Allah, kwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake, linta lahu, amekuwa mwepesi, flexible, laini. Mwenyezi Mungu kamwandaa katika maandalizi ya hali ya juu. Sasa ajabu ukimwona mtu anampiga vita mtume, Wakristo wanasimama kumpiga vita, wasiokuwa Waislamu ukiachia mbali Wakristo nao wanaupiga vita Uislamu, wanampiga vita mtume. Lakini huyo aliyekuwa miongoni mwa watu maarufu amewaandika, basi jina la kwanza alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja akiitwa George Bernard Shaw ameandika takriban watu 10 ambao ni watu maarufu katika dunia, 10 people influential person in the world, watu 10 maarufu kwenye dunia. Ona mtu wa mwanzo aliyesema Muhammad Rasulul Muslimin, mtume wa Waislamu, Muhammad, mtu wa mwanzo aliyemtoa kama huyu ni maarufu ni mtume wetu Muhammad. Alafu akamtaja Isaac Newton, alafu akamtaja Nabiyullah Isa alayhi salatu wa azka salam. Sasa yuhmad bihi ahlu sama, Mwenyezi Mungu ameuinua utaji wa mtume wake. Kwa nini asiwe nambari moja? Na kila leo utasikia katika adhan, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, anatajwa mtume mpaka watakufa wanadamu wa ulimwengu mzima. Wa kwanza atakayefufuliwa, wa mwanzo baada ya watu wote kufariki au kufa na kuwa katika makaburi yao, wa mwanzo kufufuliwa huwa Rasulullah, ni mtume wa Allah. Thumma ba'da dhalika Abu Bakr as-Siddiq, kisha anafuata Abu Bakr as-Siddiq, thumma Umar ibn al-Khattab, kisha Umar ibn al-Khattab. Yeye ndio mtu wa mwanzo. Kama yeye mtume anasema kuntu nur min qabli khalqi samawati wal ardi wa min qabli kulli shay, mimi nilikuwapo, nilikuwa ni nuru kabla ya kuumbwa chochote. Wa huwa awwalu man bahathahu Allahu min al-qabr, na yeye ndio mtu wa mwanzo atakayemfufua Mwenyezi Mungu kutoka katika kaburi. Allah, man ba'athahu Allah min al-qabr, atakayemtoa kutoka katika makaburi mtume atakuwa ni nambari moja. Watukufu wa Islam, akasema mimi namwita jina la Muhammad kwa sababu wa mhimidi wa mbinguni na ardhi. Wakati huo mtume wetu Muhammadi bado akiwa mdogo akachukuliwa na Abdullah na Abdul Muttalib, akapelekwa sehemu ambapo watu kutoka Bani Sa'd ibn Bakri huja kwa malengo ya kuwachukua watoto waliozaliwa Makka na wakaenda kuwalea katika ardhi ya Bani Sa'd ibn Bakri. Watoto wale wafunzwe lugha ya Kiarabu vizuri, watoto wale wafunzwe malezi vizuri, halafu warejeshwe nyumbani kwao baada ya miaka miwili ya kuwapo kule. Sasa na mtume naye aliingia katika orodha ya wale watoto waliowekwa katika soko ili waje kuchukuliwa na watu kutoka Bani Sa'd ibn Bakr. Huko Bani Sa'd ibn Bakr walipopokea taarifa kwamba tayari muende Makka mkachukue vizazi ili kuwalea na kuwasimamia katika haki zote zinazowapasa watoto hao, alitoka mwanamke mmoja anaitwa Halimatu bintu Dhuaib au Halimatu Saadia kama maarufu anavyojulikana. Akatoka na mume wake akiitwa Harith ibn Sa'd. Wawili hawa wakatoka na mtoto wao mdogo wakiandamana na punda wao. Punda huyu alikuwa ni dhaifu mno, alikuwa punda asiyeweza safari, punda asiyeweza masafa marefu, isipokuwa atapumzika, Atakwenda, atapumzika, hawezi safari ya kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kwa haraka mno. Basi walikuwa wa mwanzo kutoka nyumbani kule Bani Saad ibn Bakri, wanakwenda zao Makka, ili kule kuwawahi wale watoto wanaotoka kwenye familia ambazo familia zinajiweza. Wakijua mtoto huyu baba yake ni mfanyabiashara maarufu au baba yake ni mtu mwenye uwezo mkubwa, basi huwa wanamuania mtoto yule kumchukua, kwa sababu wanajua malipo yake sio madogo, bali malipo yake yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo watu huwa wanakimbilia kuwakimbilia wale watoto wanaotoka katika familia royal, familia zenye heshima, familia zenye kipato kikubwa. Basi Bibi Halima alikuwa wa mwanzo kutoka Bani Saad ibn Bakri, yeye na mume wake. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa punda wao, waliochelewa kutoka wakawapita, wakafika zao kule Makka. Waliochelewa wakachukua watoto wote, na mtoto anaulizwa, ibnu man hadha, huyu mtoto ni wa nani? Watu wanasema huwa ibnu fulan, huyo ni mtoto wa fulani, tajiru maaruf, yule tajiri maarufu wa mashhur, na alikuwa mashuhuri. Mtu anamchukua haraka, kila mtoto anaulizwa. Lakini wakifika kwa mtume wanauliza, ibnu man hadha, mtoto wa nani huyu? Huwa ibnu Abdillah, ni mtoto wa Abdillah. Tusifieni babake. Qad mata abuhu, babake amekufa. Watu wanamwacha, hawataki kwenda kulea mwana asiyeweza kuja kutoa malipo kwenye familia ile. Basi Bibi Halima alipofika Makka alikuta wale watoto wote wenye kutoka kwenye royal family wameshachukuliwa. Aliyebakia ni mmoja tu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akauliza Bibi Halima, ibnu man hadha? Akaambiwa huwa ibnu Abdillah, ni mtoto wa Abdillah, babake qad mata, amekufa babake. Bibi Halima akashika kichwa chake akasema, ah, ya faqara, ufakiri ulioje huu unatujia sasa. Mumewe akamwambia, khudhihi, mchukue, la'alla Allah an yaj'alahu lana nisma, huenda Mwenyezi Mungu akamjalia huyu kwetu ikawa ni baraka, mchukue usimkatae. Mumewe Harith ibn Saad anamshauri mke wake Halimatu Saadia. Basi wakamchukua kinyonge, hawakuwa tayari, lakini ikabidi tu wamchukue, hawawezi kurudi Bani Saad bure. Wakatoka naye mwana yule, kwa sababu ya udhaifu wa punda wao, basi walifika njiani mara moja wakapumzika kwa mara ya kwanza, kwa sababu usiku ulikuwa ushawafikia. Wakiwa wamepumzika, watukufu wa Islamu, yule mtoto ambaye ni mtoto wa Halimatu Saadia na mtoto huyo huyo ni wa bwana Harith ibn Saad, walipokuwa wanatoka zao huko Bani Saad ibn Bakri kuja zao hapa Makka, mtoto alikuwa kila wanapokwenda njia nzima mtoto analia bukaan kabira, akinyonyeshwa ziwa halitaki, kila analofanywa mtoto yule hakubali, analia mpaka wamefika Makka. Lakini hii mara ya kurudi Makka, wanarudi zao Bani Saad ibn Bakri, na mtume tayari kashabebwa, kashachukuliwa na familia hii. Wallahi mtume wallahi yule mtoto hakulia usiku, usiku mzima ule hakulia. Asubuhi ilipofika, Halimatu Saadia akamwambia mume wake, laqad numtu laylatan rahatan li ma wajadtuha, wallahi nimeufesi usingizi, nimepata usingizi sikuwahi kuupata hata siku moja, sikuwahi kukutana na usingizi wa namna ile hata siku moja, nimelala vizuri, mwana hakulia. Mume akamwambia, inni ahtasibu annana qad akhadhna nisma, mimi ninahesabu kwamba tumechukua kilichokuwa na baraka, huyu mwana huenda na baraka. Akatoka yule Harith ibn Saad, walikuwa na mbuzi wao pale, wakamkamua maziwa waliokamua yalikuwa ni mengi mno, akanywa Bibi Halima, akanywa bwana Harith yule mtoto wao, na wakamnywesha machache mtume, na maziwa yakabakia. Akashangaa sana bwana Harith ibn Saad, kwa nini haya yanatokea? Wakamchukua punda wao wakarudi naye Bani Saad ibn Bakr. Wallahi Waislam, alifika mwanzo Bani Saad ibn Bakr, wale walio njiani wakimwona Halimatu Saadia wanasema, ahiya Halimatu Saadia maa zawjiha, yule si Halimatu Saadia na mume wake, kimewakuta nini? Wakifika wanauliza, mmetoka mwanzo Bani Saad ibn Bakri mkafika mwisho Makka, lakini mkatoka mwisho Makka mkafika mwanzo Bani Saad ibn Bakri, shida ni nini? Kuna kitu gani kinatokea?
Wenyewe wakasema wallahi, na sisi wenyewe hatutambui kinachoendelea mpaka sasa, hatuchagui, hatutambui kinachoendelea, tunaona tu haya. Kumbe laqad akhadha an-nisma, wamechukua baraka, wala hawatambui wao wenyewe. Basi wakamlea mtoto yule. Wallahi Waislamu, inasemwa Bwana Harith ibn Saad, mume wa Halimatu Saadia, akawa yeye ndiyo mtu mashuhuri kwa maziwa bora katika mtaa wa Bani Saad ibn Bakri. Akawa yeye ndiyo mwenye mifugo mingi kuwashinda wote katika Bani Saad ibn Bakri. Akawa yeye ndiyo mtu mashuhuri na tajiri kuliko yeyote katika Bani Saad ibn Bakri. Mpaka Bibi Halima mwenyewe akatambua huyu mtoto kaja na hizi baraka. Ilipotimia miaka miwili, Bibi Halima akamchukua yule mtoto akamrejesha kwa mama yake mzazi, lakini anamrejesha wa nafsaha, na nafsi yake, ghairu an yatamanna au an yatamannayat, wala haitamani kile ambacho kinatokea. Wa nafsaha ghairu an yatamannayat, ilikuwa haitamani kwamba yule mtoto amrejeshe, antaruddahu ila ummihi, amrejeshe kwa mama yake. Alimchukua na kufika kwa mama yake, mama yake mzazi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mtoto wake kwa mara ya kwanza baada alipomwacha miaka miwili iliyopita. Basi Mtume akiwa yuko katika mikono ya mama yake, Bibi Halima akamwambia in shi'ti. Bibi Halima anamuomba Mama Amina binti Wahab, anamwambia in shi'ti antaruddihi ila aidina, ukipenda ukamrejesha mtoto wako katika mikono yetu utakuwa umetufanyia kheri. Fadhaka khairun lana, itakuwa ni kwetu. In shi'ti an taruddihi ala aidina fadhaka khairun lana, itakuwa ni bora kwetu ukimrejesha mikononi mwetu mtoto huyo. Bibi Amina akamwambia kama hakukutosha basi mchukue, nenda kaendelee kumlea. Kwa hiyo Halimatu Saadia akafurahi mtoto yule kwenda kumlea tena, akarudi naye na kuendelea kumlea, na zile baraka kwenye nyumba zikawa zinaendelea kushuka kila wakati. Lau wangelitambua wale wengine waliokuwa wamewakimbilia watoto wanaotokea kutoka katika royal family, wakamwacha Mtume kwa kumuona labda ni hohehahe, hana kitu. Waislamu, Bibi Halima alipomlea kufika miaka 4 Mtume alitoka na nduguye au na yule mtoto wa Halimatu Saadia, walikwenda sehemu wakatafuta cha kutafuta, wakawa wanarudi kukirejesha kwa mama. Njiani wanarudi wawili hawa, wakaja malaika wawili, fajaa malakani, walikuja malaika wawili. Malaika wale wawili walipofika wakawa wanaulizana, ahuwa huwa, ni huyu au siye? Mwingine anasema ahuwa huwa, ndiyo yeye huyo. Wakamchukua Mtume, thumma shaqqaha min baini sadrihi, wakampasua kifuani mwake. Thumma istakhraja qalbahu, wakautoa moyo wake. Fahushia bihi imanan wa yaqinan wa ihsanan, wakiingiza imani, ihsani na yaqini. Halafu thumma uid, alafu ule moyo wakaurejesha kama ulivyokuwa pale. Wakati wa Mtume akili zake hazipo tena, yani ziliruka au zilitoka fahamu zake au kuchukuliwa ili ipatwe ifanywe ile kazi. Yule mtoto wa Halimatu Saadia alikimbia mbio kwa mama yake mzazi, anamwambia mama, twende ukakione nilichokiona, twende ukamuone Muhammad. Wamemjia wawili ambao hatuwatambui, wakawa wanampasua katika kifua chake na kuutoa moyo wake. Bibi Halima akifika anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa peke yake pale mahala, akamchukua mkono wake moja kwa moja na kumpeleka zake kwa mama yake, anamrejesha kwao. Hakwenda naye hata nyumbani kwake Halimatu Saadia, moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Mtume ambapo atakutana na mama yake mzazi Mtume. Akifika Bibi Amina anafunga milango yake, anataka kuondoka kuelekea zake katika ardhi ya Madina kwenda kulizuru kaburi la mume wake. Akamwambia, kabla hujatoka, tafadhali mchukue mtoto wako, inni khashitu an yamuta baina yadayya laqad dhahara alayhi jinan, wamemjia malaika, wamemjia majini wawili, arada an ya'khudha min ruhihi, wanataka kuitoa roho yake. Khashitu an yamuta min baini yadayhi, naogopa asife mikononi mwangu, mchukue, mashetani asianza kumkabili mwana wako huyo. Bibi Amina akamwambia, inni la adhunnu annahuma shayatinu au aljinan, mimi wala sina dhana kwamba hayo ni mashetani au ni majini, bal innahuma malakani min as-sama, Au bila shaka watakuwa ni malaika kutoka mbinguni. Wa inni adhunnu ala ibni hadha la yakunanna lahu sha'nu min ba'd, na mimi ninadhani zaidi kwa mtoto wangu huyu baadaye kutakuwa kuna mambo. Wallahi nikikuhadithia Halima niliyokutana nayo mimi kipindi nimembeba huyu mtoto hutaamini. Na ndio maana mimi la ahtasibu annahuma shayatin, sidhani kabisa kwamba hayo ni mashetani niliyokutana nayo mimi. Nurun adaat li qusuru Sham, nikiona nuru zikinitoka kutoka katika makasri ya Sham, nilikuwa nasikia sauti inaniambia laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma. Mengi katika hayo. Halima, limadha taqulina annahuma ash-shayatin qad dhahara ala ibni hadha, kwa nini useme kwamba hayo ni mashetani yamedhihiri kwa mtoto wangu huyu? Akamwambia hata kama naogopa sasa, mchukue mtoto wako. Halima akarudi nyumbani akamwacha, lakini Mtume akasema hiya ummi baada ummi, Halimatu Saadia ni mamangu baada mama yangu, huyo ni mama yangu, simtukane wala kumtusi Halimatu Saadia. Na alikuja akasilimu baadaye. Waislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na kuelekea zake katika ardhi ya Madina, yeye mamake Abdul Muttalib na Thuwaibatul Aslamia. Hawa watu wanne kwa pamoja wakaelekea zao katika ardhi ya Madina. Kule kulidhuru kaburi la babake Mtume, na pia kwa kuwa kule ni familia ya Abdul Muttalib, kwa sababu Abdul Muttalib kule ndiko alikozaliwa, akiitwa Shaibatul Hamd kule Madina. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kuijua familia yake kwa ujumla kutoka kule anakotokea babu yake na babake mzazi alipozikwa, na Mtume kaliona kaburi la babake na wakarudi zao katika ardhi ya Abwa. Watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na mama yake mzazi na bwana Abdul Muttalib na Thuwaibatul Aslamia, baada an makathu qalilan fi ahli Bani Adi ibn Najjar raja'u ila Makkah. Baada ya kukaa kidogo katika ardhi ya Madina katika kabila la Bani Adi ibn Najjar, walirudi zao Makka. Wa qabla an wasalu ila Makka mubasharatan marru ala qaryatin tusamma Abwa. Kabla ya kuingia katika ardhi ya Makka moja kwa moja walipita katika kijiji kinaitwa Abwa. Abwa ni qaryatun baina Makkah wal Madina, ni kijiji ambacho kiko baina ya Makka na Madina. Huwezi kwenda Makka isipokuwa, huwezi kutoka Makka kwenda Madina isipokuwa utapita Abwa. Ilikuwa na huwezi kutoka Madina kwenda Makka isipokuwa utapita katika ardhi ya Abwa. Kwa hiyo walipofika hapa, faauja'at Amina min almarad la ilaja lah, Bibi Amina akapatwa na maradhi katika ardhi ya Abwa, mpaka yale maradhi faaq'adathu au faaq'adatha, yamemweka kitako maradhi, hawezi tena kurudi tena katika ardhi ya Makka. Bibi Amina akamwita Thuwaibatul Aslamia. Alipomwita Bibi Thuwaibatul Aslamia akamwambia, sikiliza maneno ya Bibi Amina, anamwambia Thuwaibatul Aslamia, ya Thuwaiba. Na haya Waislamu, ukitaka yote haya rudi katika vitabu au katika kitabu cha Ibn Kathir, Siratu Nabawiya, kitabu cha Ibn Kathir Siratu Nabawiya. Ni vitabu mashuhuri maarufu vikubwa tena rajih, vitabu vimepokewa na wengi. Na Ibn Kathir, Hafidh Ibn Kathir, huyu bwana ni mtu wa tarikh, mtu wa historia. Na hata ukiusoma msahafu ambao kaufanyia turjuma, kaufanyia tarjum, utakuta umetofautiana na msahafu wa Jalalain, msahafu wa Ibn Abbas. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir utakutana na maneno ya wengi katika wanachuoni ameattach. Kila aliyekuja na kauli yake basi ameattach. Siku moja ilikuwa tunasimulia hapa kisa cha Dhulqarnain. Tulikuwa tunasimulia kisa cha Dhulqarnain, Nikasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata balagha ila saddi, alifika sehemu kwenye ukuta, ila saddi, kwenye milima. Alipofika hapa, fawajada min waraihima, akakuta huyu Dhulqarnain. Mtume akasema katika hadithi, akakuta kwenye milima hii watu la yakaduna yafqahuna qawla wujuhuhum kalkilab, hawa watu nyuso zao kama mbwa, wujuhuhum kalkilab. Asa kuna mtu ana comment anasema haiwezekani watu wawe na sura za mbwa. Hasa akadhaba Rasulullah, Mtume kasema uongo? Hasemi uongo Mtume. Na yeyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, Mtume anasema fahuwa raddu, anarejeshwa nalo mwenyewe hilo, alipokelewi. Na tena mwenye kumsingizia Mtume uongo, falyaj'al maq'adahu fi nnar, ajalie kabisa position yake motoni, atakayemsingizia Mtume uongo. Sasa haya yote tumeyakuta katika kile kitabu, na tukasema kwamba wale Juja Majuja ni watoto katika kizazi cha Nabii Nuhu. Nenda kasoma, utakuta kitabu cha Ibn Kathir kaeleza kwa fasaha kubwa. So unasoma kitabu cha Jalalaini cha Ibn Kathir, cha Ibn Abbas peke yake ukatosheka. Tabahar, utakutana. Na nikamueleza Dhulqarnaini walipatikana wako wawili. Kuna mmoja aliishi na Nabii Ibrahim, watawafa maa Nabii Allah Ibrahim fi al-Kaaba, alifanya tawafu na Nabii Ibrahim pale mmoja. Mwingine alikuwa akiitwa Philips al-Maqduni al-Yunani, huyu Dhulqarnain. Mwingine akiitwa Philips al-Maqduni al-Yunani. Nimesimlia na haya yote utayapata katika hichi kitabu cha Ibn Kathir, nenda kasome. Sasa watu wanaona kama ni hadithi yuftara, mbona kama mambo ya mitungo. Utakuta kazungumza Munabbi, utamkuta Uthman Nahdi, utakuta Wahab, wanazungumza ulama wengi. Anaweka kauli ya Ibn Kathir, anaweka katika kauli za Ibn Hisham, anaweka kauli za Ibn Ishaq, anaweka kauli ya Ibn Abbas, anaweka kauli za kila ambaye anapaswa kuwa ana haki au pengine aya imesimliwa, alafu kila aliyeizungumza ile aya kwa mtazamo wake, basi anaiweka pale Ibn Kathir. Ndio maana kitabu cha Ibn Kathir kinapata hapa Bunda kipana, utakuta imesimliwa aya moja tu, aya moja tu imesimliwa takriban kurasa tatu. Nenda kaisome suratu Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, peji 5 anasimulia. Tafungua ya kwanza, hukuti aya ya pili, utatoka ya kwanza, ya pili, anaisimulia safari ya mtume tu, Isra wal Mi'raj. Na tuliwahi kusimulia na safari ya Isra wal Mi'raj. Yote hayo nimetoa kwenye kitabu hichi cha Ibn Kathir. Sharti usome. So unakuja hakuna hadithi yuftar. Mimi nimeona humu kwenye mitandao hizi, channel yetu hii Adil TV wanarusha. Kwa mtu anakataa hizi hadithi za kutunga, pauka paukwa pakawa. Mimi nikatunge kweli? Mtu anaweza akakaa hapa akatunga? Eti kwamba ni hadithi unatunga kwamba hii katoa wapi? Hapana, hii unakuwa unakuta mahala unachukua, unahakikisha, kwa sababu licha ya kukuta lazima uhakikishe, kwa sababu kuna kauli nyingine ni dhaifu, na kama kauli dhaifu basi nitakwambia hii ilizungumzwa udhaifu. Tulizungumza hadithi iliyopita tukasema kwamba yule Nabii Adam aliinua mikono kumwambia wa bihaqi Muhammad as'aluka an taghfira li, kwa haki ya Muhammad na kuomba Mwenyezi Mungu unisamehe. Nikaisimulia hadithi hii mwisho wa maelezo kwamba Imamu al-Baihaqi kaisimulia, lakini imesimliwa hadithi hii imewekwa pale ni katika hadithi dhaifu, kwamba haikupokewa kwamba ni hakika kwamba kitu hichi kilikuwepo, kwamba Nabii Ibrahim, Nabii Adam kaomba dua hii, lakini kwa kuonesha adhama ya mtume kwamba mtume alikuwa ni maujudi min awwali au min awwal bidayati dunya, nikadhihirisha hilo. Sasa sitaki kukupoteza au kukupa vitu ambavyo havikuwapo ndani ya dini. Hichi kitu tumekatazwa, la takun bid'iyya, usiwe mzushaji, la takun bid'iyya la'allaka tuflih. Hii ndio ilikuwa karama na khair. Sharti usome, uwe na bayana kile ulichokisoma, bayana yake vizuri, halafu uwe na istiqbal, uwe na namna nzuri ya kujiongoza katika kile unachokisoma.
La sivyo utakuja kuwapa watu mapovu. Watu wanataka kunywa maji, unawapa mapovu, itakuwa si kheri. Sasa haya yote tunaosimuliana Waislamu katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi nimetoa katika kitabu cha Ibn Kathir Siratun Nabawiyah, na pia sikutosheka katika kitabu chake, hata kitabu vingine kama nimezunguka kwa Ibn Baz, Ibn Taymiyyah, ulama wakubwa waliosimulia na wao, nikachukua shay'an katika nubadhati ya sira ili tupate kushare pamoja. Umekosa huku unachukua, khairukum man akhadha hadhihi wa hadhihi, mbora wenu anachukua huku kidogo na huku kidogo, anaweka pamoja. Hukuti kwamba utakuta yote tulosimulia kwamba ndio yako series namna hiyo, hayako musalsalat, hapana. Unachukua shay'an, baada ya tukio hili utahakikisha kwamba ala, kuna lingine lililofuata ni tukio hili, lakini inahitaji ukae utengeneze kitu kama hichi ili uweze kuwa mzuri wa kuizunguka ile mada ambayo kusudiwa katika hudhuri zako. Na hii ni fani nyingine ambayo inawafanya watu fulani wakaonekana kuwa ni hodari kwa sababu ya kitu kama hicho, ya kuweza kuizunguka ile mada na ikawa inakamatika vizuri. Mimi sifahamu kama mnaelewa au hamuelewi, lakini nasema bwana, kile ambacho nimekitoa pale biidhnillahi, Mwenyezi Mungu akisababishe kiwe ni katika sehemu ya ufahamu wa watu. Amin, amin, amin rabbal alamin. Watukufu wa Islam, na kiongoze katika khair, na kiongoze pia katika khair. Amin. Bibi Amina anamwita Thuwaibatul Aslamia, anamwambia Thuwaiba, laqad hana min alhali ma wajadtu, nimepatana na hali sijapata kuipata. Wa inni adhunnu anna mauti qariban minni, na ninaona kwamba mauti yapo karibu zaidi na mimi, nitakufa tu. Khudhihi, mchukue huyu mtoto. Khudhi Muhammad, mchukue mtoto. Warabbihi, na umlee katika malezi yote, mpende mtoto huyu kama vile mimi nilivyokuwa nikimpenda. Qad mata abuhu, babake amekufa. Wa ana ala sabili abihi, na mimi niko katika njia ya babake. Asbaha hadha alghulam yatima, mwanangu huyu atapambaukiwa kuwa ni yatima. Kwa hiyo mchukue umlee katika malezi yanayopaswa kulelewa na kuachia kama amana. Kwa hiyo Bibi Amina akafa pale Abwa, thumma dufinat fiha, akazikwa katika kijiji kile kile cha Abwa. Mtume hakurudi hapa katika ardhi ya Abwa mpaka alipokuja kutimiza umri wa miaka 48 katika historia, miaka 48 au katika riwaya 45 ndio mtume anakuja kulizuru kaburi la mama yake kwa mara nyingine, tokea umri huo na miaka 4 katika riwaya 6. Lakini kutokea wakati huo hakuwa na nafasi ya kulizuru kaburi la mama yake. Alipopewa utume alikatazwa kabisa, lakini mtume hakuacha kuomba, Mwenyezi Mungu nipe idhni mimi nikalizuru kaburi la mama yangu. Allah akamwambia nenda kalizuru kaburi la mama. Abdullah ibn Mas'ud anasema tukapita sehemu ya kaburi la mama yake mtume. Tulipopita pale mtume akatuambia intaliqu wa ana saatikum min ba'd, nendeni nitakuja mimi. Wakasonga mbele masahaba, mtume akabakia na kaburi la mama yake. Baada ya muda mchache masahaba anamuona mtume anakuja, wa huwa yabki, analia. Fabakau ashabi rasulillah hinama baka rasulullah, walipomwona mtume analia na wao wakalia. Umar anakuja anamwambia mtume, ya Rasulullah, bukaika afraghana, kilio chako kimetuliza, kilio chako kimetuliza na sisi. Mtume akaukamata mkono wa Umar ibn al-Khattab akasogea naye, akasogea mbele ya masahaba akawaambia, atabkuna libukai, nyinyi masahaba mnalia kwa sababu ya kuwa mimi nimelia? Qalu na'am, masahaba akasema ndiyo. Mtume akawaambia, laqad istadhantu rabbi liziyarati qabra ummi faadhina li walamma stadhantu lahu liistighfari laha falam yadhanu li, nilimwomba idhini Mola wangu mimi anipe nafasi ya kulizuru kaburi la mama yangu, akaniambia nenda kalizuru kaburi la mama yako. Nilipofika namuombea msamaha mama yangu, akanikataza, akaniteremshia aya hii, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, kwamba ananidhihirishia kwamba mama hakuslimu, kwa hiyo ni katika wa motoni.
Kama yule bwana aliyekuja kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, aina abi mata qabla alislam, yuko wapi baba yangu amekufa kabla Uislam? Mtume kamwambia, abi wa abuka fi nnar, baba yangu baba yako wote wako motoni. Bwana yule akarudi kakata tamaa mdogo kabisa. Sio tu baba yako na Mtume alikuwa na falsafa. Ndio maana mmoja alikuwa anasema mujizul maana a'zamul mabna, hakuwa mtu munkasira qalba, mvunjaji mioyo. Manake angekuja aina abi, kauliza babake tu, aina abi, yuko wapi babangu? Mtume abuka finnar, we babako motoni yuko. Kamwanza babake, abi babangu mimi, wa abuka, na babako wewe, finnar, wote wako motoni. Unamtafuta yuko wapi? Subhanallah. Hapa kuna kauli kwamba hao wazee wa Mtume na wale waliokufa kabla ya kudhihiri Mtume kwa risala, yani waliokufa kabla ya risala, wale kesho kiyama Mwenyezi Mungu atawaita. Akisha kuwaita wale, Allah atawaambia udkhulu nnara ma'a dakhilin, nendeni motoni na wenye kwenda motoni. Yatatoka firqatain, makundi mawili. Firqatun ata'u amra rabbahum, kuna kundi litakuwa limekubali amri ya Mola wao, litakwenda zao motoni, hilo linajitoa. Kuna kundi lingine abau, litakataa. Fakaifa rabbana, inawezekanaje hili ewe Mola wetu? Fakaifa dhalika ya rabbana, linawezekanaje? Mutna, tumekufa sisi, walam yati alaina rasulan, hakuna mtume yoyote aliyetujia. Na we Allah umesema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, vipi utuadhibu leo? Allah subhanahu wa ta'ala akawasema, anawaambia hum, wale waliokwenda, hum ata'uni, wale wamenitii, wa antum, na nyinyi, asauni, mmeniasi. Wale nimetoa agizo tunaendeni motoni, wamekubali, wale ndo wanakwenda peponi. Wale waliokubali ndo wanakwenda peponi. Nyinyi mloleta hoja mnakwenda zenu motoni. Mnaleta hoja mpaka hapa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi hata duniani hao viumbe wenzenu pia mngeleta hoja vile vile, si ndio? Msingewaamini. Sasa wale waliokuwa wamesikia amri yangu baada ya kuwaongoza au baada ya kuwaambia wakaenda, wale ndio wanataa, wanakwenda zao peponi, na nyinyi mnaoleta maneno neno hapa mnakwenda zenu motoni. Hizi ni riwaya zimepokewa, hatuhesabu kwamba ni hakika au ghairu hakika. Allahu tabaraka wa taala a'lam. Mwenyezi Mungu atoshe, anajua kila kitu kile atakachowafanya hawa ambao wamekufa kabla ya risala. Allah anajua zaidi. Kwa hiyo Mtume akafiliwa na mama yake, na hapo Abwa ndipo alipozikwa. Miaka mingi baadaye ndo anarudi katika kaburi la mama yake mzazi. Kwa hiyo Mtume akarudi zake Maka, na kurudi Maka akalelewa na ammi yake, akalelewa na babu yake ambaye ni Abdul Muttalib, akiwa anatizamwa sana na Bibi Halimatu Saadia. Kwa hiyo Halimatu Saadia akapambaukiwa kama ni mama wa Mtume, na Abdul Muttalib akapambauka kama ni baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata abu min qabli miladi, amekufa kabla kuzaliwa. Wa mata ummu, amekufa mama yake, wa huwa ibn 6 sana, akiwa na umri wa miaka 6. Kwa hiyo amepata uyatima katika kila position Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaanza kulelewa na babu yake, na babu yake alikuwa akimpenda sana. Babu yake Mtume alikuwa ndio rais katika ardhi ya Makka. Makuraishi wote yeye ndio alikuwa akiwaongoza huyo Abdul Muttalib. Basi Abdul Muttalib alikuwa ana kiti, hichi kiti hakai yeyote isipokuwa yeye. Hakuna anokaa katika kiti hicho isipokuwa yeye Abdul Muttalib. Ilikuwa akimwona mtoto wake yoyote katika watoto wake Abdul Muttalib, akimwona amekaa kwenye kiti chake, basi anakasirika Abdul Muttalib na kumtimua asikae kwenye kiti. Lakini akimwona Mtume anakaa kwenye kiti anafurahi. Alafu anakuja anamgusa kichwani mwake, anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mtoto atakuwa na mambo baadaye. Yani hakumkasirikia Mtume kwa kukaa kwenye kiti chake. Wanawe waliokaa, waliojaribu kukaa, alikuwa akiwagomba, akiwakataza na kuwaonya vikali. Na anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, mwanangu huyu atakuwa na jambo baadaye.
Na Mtume hajui chochote wakati huo, kama atakuja kuwa na mambo, atakuja kuwa na kitu, atakuwa hafahamu. Na kwa kuwa umri wake ulikuwa ni wa udogo bado ndio kabisa, alikuwa hayafahamu haya. Na baada ya miaka 8 Mtume akamkosa babu yake, yani akafa Abdul Muttalib. Alipokuwa anakufa Abdul Muttalib au yuko kwenye sakratul mauti, anamuhusia Abu Talib mtoto wake, anamwambia mchukue Muhammad, umlee Muhammad, mpende Muhammad kama unavyowapenda watoto wako, mpende kama nilivyo nikimpenda, umtizame kama nilivyo nikimtizama, mlishe kama nilivyo nikimlisha, mchukue Muhammad. Abu Talib akamchukua Mtume baada ya Mtume kumkosa babu yake Abdul Muttalib akiwa na umri wa miaka 8. Kwa hiyo Mtume akadhibitiwa na ammi yake Abu Talib. Wa kana yuhibbuhu akthara min auladi. Sira inatuambia Abu Talib alikuwa akimpenda Mtume kushinda alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Na Abu Talib alikuwa kathirul iyal qalilul mal, alikuwa na watoto wengi sana, lakini alikuwa ana mali chache mno. Ilikuwa watoto hao kwa wingi wao, wakati wa kula wanakula kwa familia, wanakula wote kwa pamoja. Akiwapelekea sahani Abu Talib watoto wale wale, watoto wakimaliza kula sahani ile wanamrejeshea baba yao, wanamwambia baba, hatujashiba, tunataka tena. Abu Talib anasikitika, chakula na kitua wapi? Watoto wengi hawajashiba. Lakini siku nyingine anamchukua Muhammad, anamwambia kaa nao, kula nao hawa kaka zako, hakuna sehemu nitakuwekea chakula peke yako, kaa kula nao. Mtume anakaa na kula nao. Abu Talib anaona sahani haiji. Toka siku alipojua kwamba Mtume au Muhammad akikaa na hao mabwana wanakula sahani moja tu na wanashiba, hawaji kuomba tena sahani nyingine. Kila muda akimwambia Mtume, Muhammad nenda kale na kaka zako, Muhammad nenda kale na kaka zako, kwa sababu wanakula chakula kile, Mwenyezi Mungu anakitia baraka kwa sababu kahudhuria Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma katika sira utakutana nayo haya. Akimuona tu Muhammad anamwambia nenda na wakati mwingine hawapi chakula mpaka Muhammad amalize kazi, kwa sababu Mtume alikuwa anafanya kazi ya kuchunga mbuzi, anazunguka nao mbuzi huko mtaa mzima. Jioni anarudi, wale mbuzi anawarejesha kwa wenye mbuzi wao. Mtume anapata chochote, anarejesha kile alichokipata kwa ammi yake. Mtume alikuwa akilisha familia. Mtume akilisha familia, ana umri huo miaka 8, 9, 10, anafanya kazi hii. Na ndio maana Mtume mwenyewe anasema ma kana nabiyan illa waqad ra'iya al-ghanam. Mtume hakuanza tu au hakuanza mtu kuwa mtume mpaka kwanza alipoanza kazi ya uchungaji mbuzi. Ashughulishwe kwanza na wale mbuzi. Maana mbuzi una uwezo ukamfukuza asiende kula shamba la mtu fulani katika upande wa kulia. Yule unayekwenda kumfukuza katika shamba la upande wa kulia, uliwaacha watatu washaingia kwenye shamba la upande wa kushoto. Kwa hiyo inabidi na wale uwarudishe. Ukiwarudisha wale, yule uliyemfukuza kule, yule kashaenda tena kule. Kwa hiyo umrejeshe yule huku au kwa... Ndio binadamu hivi walivyo. Hatufananizi binadamu na mbuzi, hapana. Lakini anataka kuonyeshwa Mtume subra kwamba kazi hii ina uzito. Maana binadamu unaweza ukamwambia haya usizini, anaweza akaja sizini. Je, vikaribishio vile vinavyokaribisha zinaa, lakini sizini inakuwaje? La taqrabu zina, msikaribie zina, usile haramu, usile riba. Zimetengeneziwa sasa njia kila namna, kamari kila namna zimetengeneziwa, tukaziona nzuri, kumbe kamari tu, mambo yanaendelea. Huyu ndo binadamu, lazima kila muda kila wakati awe anakamatwa kamatwa, anavutwa vutwa ili apate kuwekwa vizuri. Sasa Mtume mpaka anarudi jioni, wanawekwa na ndugu zake, wanakula pamoja, wanakula mlo mmoja, wanashiba, kila mmoja anashughulika na yake. Mpaka siku nyingine Mtume, katika mambo Mwenyezi Mungu aliyomwandaa, siku nyingine Mtume anatoka, anasikia, anatoka na mbuzi wake, yuko majabalini huko, anasikia kibeni, yale mabeni yale, maana na watoto wakisikia vile vibeni, kila mmoja anataka kushuhudia kitu gani, anakimbilia. Basi na Mtume aliposikia beni lile akakimbilia kufuata beni mpaka likafika kwenye nyumba fulani. Katika nyumba hiyo kumbe ndani mlikuwa mna harusi. Mtume kawaacha mbuzi milimani huko, amekuja mpaka katika hii nyumba kuja kushuhudia na yeye ile harusi. Watoto wengi wako kwenye madirisha wanachungulia chungulia, na yeye Mtume akawekewa nafasi akawa anachungulia aangalie. Akiwa anaangalia ndani mule watu wanafanya mambo yao, wakurukaruka, wakicheza cheza.
Mwenyezi Mungu pale pale anampa usingizi Mtume, anaanguka chini, analala. Shughuli imemaliza, wakati wa kumaliza kwake anauliza, ile shughuli ishamaliza? Ah, watu washamaliza, ulikuwa umelala we hapa. Siku ya pili tena lile beni linakwenda, anakwenda Mtume na yeye anashungulia tu, Mwenyezi Mungu anampa usingizi, analala pale pale. Na tena inatokea wale vijana hawamwamshi mpaka linamaliza ile shughuli pale, anauliza tayari shughuli imemaliza? Imemaliza tayari, wewe ulikuwa umelala hapa. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuandaa asiwe na kasoro, na Makuraishi walitafuta kasoro zake hawakuzipata. Mtume gani huyu alikuwa anahudhuria madisko? Mtume gani alikuwa anakwenda katika shughuli kama zile? Mtume gani alikuwa anahudhuria na sisi mahala fulani? Hakuhudhuria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo hayo. Hawakupata cha kumsingizia mpaka walikuja wakasema, ah, mtume ma huwa bin nabii yamshi fi suq, mtume yenyewe anatembea sokoni huyu. Mtume gani huyu? La yamliku jamal, hana hata ngamia. Mtume huyu, mtume gani huyu? Hana hata mtende mmoja, mtume maskini. Yani hii ni kukosa kabisa la kumsingizia mtu. Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kumwandaa mtu katika kheri, basi huwa anampeleka katika misingi inayopaswa ili baadaye yake isije kuwa mbaya. Na hufanyi hayo watu wanakusingizia. Yaani wewe uepukane na kila kitu, utapata malalamiko ya huyu akikuvuta vile na yule kasema vile juu ya Mtume. Haya alikuwa mambo alikuwa akiandaliwa mpaka alipotimia miaka 12 watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongozana na ammi yake katika safari ya kwanza kuelekea Sham. Kisa chetu hichi tukiachia hapa biidhnillahi taala, tutakuja kuiona safari ya Sham na kile alichokiona Bahira kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Basra. Ni kitu gani hicho? Na kuombeni tuwe mahdhurina laisu maadhurina, tuwe katika wenye kuhudhuria na sio wenye kupata nyudhuru. Allah tupe taufiki ya tuongoze katika njia inayopaswa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.